So you can't tell the power of a woman kama wewe mwenyewe haujijui as a man. A very good morning to you. I believe you're well. I believe you had an awesome week and you voted peacefully. Kama mse wako hakupenya, there is still a next time. Kama alipenya, please bambika na umaintain hapo na life isonge manze. Let's hope hawa wasee wenye wameingia watatusaidia. In case they don't, kumbuka tuliongelea story ya expectations na disappointments kutoku break down. We talked about the 6 points. Yeah, so in case haukupata hiyo chance ya kusikiza, kimbia pale kwa hiyo link pale below usikize what we had. And ukifeel manze hii kitu hai make sense, comment pale chini. Ukifeel inakubamba pia sema pale manze imekubamba, na kama pia uko na katopic ungetaka manze I discuss about ama I invite some other people, feel free comment pale chini. Ukisikia pale chini ni kama iko weird kidogo, IG iko pale Haron_Ngugi, DM me pale niambie topics una feel. So yeah, that's it. This is your boy Haron Ngugi on the mic, and this is a new episode I'm just trying out, and I believe it's gonna work. Man, I'm happy doing whatever I'm doing. So just comment, like, subscribe, and click that notification bell so that anytime nikipost kitu manze unaipata isa, unakuwa mse wa kwanza kwanza kuipata manze. Yeah, nisukumieni manze, at least nifikie hata 500 subscribers. Mi naenda tu pole pole, pace process mdogo mdogo. For this week ama weekend, mi ningetaka tu kuongelea kuhusu madem ama wanawake manze, ladies. Yeah, ladies and gentlemen, or ladies to gentlemen. Mi na feel and I believe kwa hii ni to all the men. I just want to tell all the ladies out there, manze, you guys are very powerful if you don't know. If you don't know that nyinyi mko na power, mko nayo. Wanaume, kama unafikiria mademu wananga power, wana power ingine ngori sana yenye walipewa, hiyo ni inborn. Mademu wote tu wako hivyo. So, and this brings me to a point where nimeona, mi nimeilive, nimeona power yenye hao wasee wako nayo, especially ukikuwa we mwanaume umejijua. So you can't tell the power of a woman kama wewe mwenyewe haujijui as a man. Si usema ati behind every successful man there is a woman behind it. Na saa ingine si ukuwa in denial sana. Manze, that's the truth. Na itakuwa in denial because we mwenyewe hujijui. Unajua dem hawezi kusaidia na ujui unataka nini kwa maisha. Hata wewe kama mwanaume huwezi saidia dem na ujui anataka nini. Anakuambia, babe, I've been thinking of buying this. So exactly what do you want? Hata sijui. What will you do about it? Utakuwa tu unampea suggestions, maybe anakataa zote. Unafika point unakwama. Then wanaanza kusema, oh, huyu dem hata hajielewagi. Si utamkemea tu hivyo, na yeye anasema the same same, huyu mwanaume hata hanisaidiangi, but the problem lies within. Wewe ndio hujijui. So why this came up is because I realized sometimes sisi wanaume huwa tunaona madem ni kama wanaga hawafai kuwa na say kwa life zetu, but in real sense Mungu aliumba wakuwe na say kwa life yetu manze. Kama umekuwa ukisikiza episode za Abel Mutua, you can actually tell, hata I think ni yeye alisema wase wenye wamemsaidia afike penye wako, quite a number of them ni ladies. And why I say that is from a point I have lived it, and I really encourage men, kama huna huyo dem mmoja mwenye huwa anakuweka kwa line, yes, it's good kuwa na a man mwenye anaweka kwa line, but please, as much as you can, kama uko na uwezo, that is, tafuta pia dem mwenye anakuweka kwa line, na uwezi pata huyo dem kama hujijui. So you need to first sit down, ask yourself who you are, what are your principles, what do you stand for. Then from there uta attract the same same energy. So mi nimeona hiyo kitu ikiwa real in different aspects, na nina encourage sana wazee. Wanaume huchapa wife zao, girlfriends, wanawake, unasikia tu mwanaume anaongea vibaya kuhusu a lady. Like as an instant, I was actually walking in town a while back, kitambo tu, and tuko na dem tunatembea naye. Huyu dem anafaa kupanda mat, yeye ndio anapanda mat, sikiza vizuri, yeye ndio anapanda mat. So mi naenda kwa stage, tuko naye, nimemsaidia kubeba a few luggages here and there, and the conductor is like, you know what, si mwingi kwa hii gari manze, inaenda haraka sana, twendeni. This guy aliinsist. Nikamwambia, buda, si tunajua kwenye tunaenda. Tukaenda eventually because the lady knew where she boards the matatu na anapenda kwenda na gani. So tukaenda, akapanda hapo. I'm telling you, hao wanaume walikuwa wameniinsult. We unaongozwa na mwanamke, kwani we ni mjinga wa wapi? We ni fala aje? Dem ndio anakuongoza, kwani we ndio mwanamke hapa? I'm like, wow. Kama I actually kept quiet because sasa huwezi argue na watu kama hao. So eventually the lady akaenda, akapanda gari na wakaendelea kuninsult bado nikitoka. They really insulted me Calling me names. But nikitembea nikajiuliza, what is the problem with these men? Hawa ni wanaume walikuja kwa hii dunia aje bila mwanamke? You know, don't they have moms? They do. So but the point ni society imeonyesha ladies that wao si watu wa maana, hao si watu wanafaa hata kusikizwa, hao watu hawafai kumake decisions. But deep down hawa watu wana power ingine bazeng. Mwanamke anaweza kupeleka level yenye ukikaa chini ujiangalie kama mwanaume unaona, by the way, huyu kama si Mungu alimtuma hapa, mimi singekuwa mahali, singekuwa. Na tunafaa tukuje into terms with that whole thing. So anyway, that is just an instance that happened na ikaisha tu hivyo. So ndio nikakujiuliza, manze, kwani sisi wanaume tunaonaga wanawake wakiwa kivipi? Society sana sana tumeonyeshwa wanawake ni watu wanafaa kuwa submissive. What is submissiveness? Submissiveness ni hiyo kuwekwa rada, mtu wangu anajitolea kukusaidia hata ukiwa na ujinga yako, akuweke laini ukae sambamba. So but anyway, that is it. So this brings me to an instance where I remember this time I was actually in a serious, very serious relationship, and before that nilikuwa nimemeet dem mwingine amazing sana. Okay, nilikuwa nimemeet, still bado yuko mu amazing sana, na alikuwa nitamuita Joy. My girlfriend then akaanza kufeel ni kaa tuko na affair, na sikuwahi tuma fare, wadau, sikuwahi tuma fare. Hata by the way hajai kuja to any of my places, but see you meet, we are very good friends. And she came there with a reason. And after tumekuwa friends ni nini, and vitu zinaenda tu poa sana, and hakukuwa na pressure, mambo iko tu freshi barida. Then kula tu kidogo hapo, tulia kidogo, then I tell you how powerful these people are. So kuna time tu tukiwa kwa hii relationship na this girlfriend, yeah, my ex wa kitambo, sitasema mwaka ni gani. So kuna family function imehappen, and si haikuwa a good one because tulikuwa tumelose one of us, one of our own, ama one of us, which one makes sense? Ah, kizungu ilikuja na meli. So get point. So mi nimeenda hiyo function kupanga panga, so we know how vitu zitakuwa ni nini. And of course kwa hiyo moment so mnapatana your aunties, your cousins, your friends, and we are talking there, and one of the aunties came and told me, "Hey, kwaje? Ko sawa?" "Yeye ko sawa. Uko chuo iko fiti, iko fresh. Maisha inakupelekaje?" "Inanipeleka fresh manze, nasukumana na believe God atanisaidia tu penye watu inaenda, penye nahitaji usaidizi." "Ah, okay, that's good, very good. Na umekonda kidogo manze." Nikajua kwani is it this bad? Mi nakuanga tu generally, si mi si huge, mi ni mkaonde manze. So that is kimoyomoyo, siwezi sema kitu kama hiyo. So niko like, ni maisha ni shule tu inanisukuma, unajua shule, ah, naelewa. Lakini huyo msichana anakustress, mwambie sisi hatupendi hizo ma stress, sisi hatupendi mashida, hii familia yetu haipendi shida. So I was like, hey, hata kama ni kuoverthink madam, sikumwambia, nilijiambia, ah, okay, ah, niko sawa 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 sawa. Shushu. Unajua vile unahepanga story juu haujui unafaa urespond aje. So and I actually kept quiet, but deep down nikajiuliza, kwa nini auntie ananiambia vitu kama hizo? Hajainiongelesha kuhusu any relationship before, hata after that. Ah, nikasema tu maybe kuna reason. Reason nilikuwa najua ni vile nilikuwa naishi kwa denial juu that day, actually 30 minutes even before auntie aniongeleshe, na nilikuwa kwa call ingine ilikuwa very intense even before nifike kwa hiyo event. As in kulikuwa tuna heated up conversation na huyu ex girlfriend, so ilikuwa tu chaotic. Watu wameitwa from, in terms of hiyo conversation imeleta watu wengine na wengine na wengine na wengine, as in it was just too much for me. Na sasa naenda kudeal na story ya msem, ya matanga. I was like, man, do I really need this relationship, man? Really? Kama sasa mabeshte wangu wanaingizwa hapa, mabeshte wake wanaambiwa sijui wafanya nini, na alikuwa mtu very insecure. So for me I was like, you know what, ah, wacha ikuwe venye itakuwa. And then my auntie tells me that. So eventually hiyo relationship haikuwork. Yeah, sijui nani alikuwa ameambia auntie venye kunaenda, cause it was really chaotic. Mi sitakudanganya, ilikuwa na stress, stress sana. So but life hukuwa venye inakuaga. So and it's normal, hizo ni places za kulearn, si ati ni place unafaa useme ati manzi ni mbaya. Hapana, juu sahii hata ako in a very good relationship, she's happy, I am happy wherever I am, everyone is happy, because that was just the process ya Fanya mtu amature. So that happened, and I remember, yeah, tuliachana tu eventually. So nikakuja kuunderstand hawa wasee hukuwa na power fulani. So now ndio tufike place ya kukuja kuachana. Kumbuka Joy the friend we met, nini nini. So that day niliambiwa, manze, wacha history yetu ifikie hapa hivi. The following day nikapigia Joy nikamwambia, manze, relationship yangu man haikuwork, ilikufa jana usiku. Ilidedi jana usiku, and it is what it is. And Joy ako pale tu ananisikiza, ako like, sorry, so what happened? Yani nikashangaa, yani hata haushtuki. Unajua kuna ile una expect akwambia what really happened? Yako like, hello, oh pole, what happened? Are you okay? Kama yeye niko fiti. Hey, what really happened? Muexplain, lakini pole pole, that is life. I'm like, what? Wewe unaniambia aje that is life at the moment? Akaniambia, yeah, that is life. Mi nakuwish all the very best as you go through. Mi niko like, man, unaniwish aje all the very best? It's just yesterday. Do you know how much I loved this lady? Nikamsikiza tu, lakini akaniambia, as we were talking, akaniambia, nikamexplainia what happened, how it came all about that. Akaniambia, ni yeye amekuambia hivyo? Ni yeye alikuambia iishi? Ni wewe ulisema iishi ama ni yeye? Nikamwambia ni yeye. Then wacha nikwambie, wachana naye, cause one, huwezi control venye ana think, huwezi control venye ana feel, na huwezi control decisions zake. You are two different people despite the fact that you are dating. So chenye ameamua unafaa respect hiyo for the love you have for her. I'm like, so anihurt ni respect hiyo, kwani yeye hanipendi, you know? Akaniambia hapana, wewe ni mtu mkubwa, si ndio? When you were born haukuwa naye, si ndio? Mlipatana along the way. Now whatever she has decided, it's upon her to make that decision. Maybe love imeisha. Ai, ai, ai. Kwanza akisema hivyo sasa, love imeisha na ameamua hataki kufight for it. So you should be okay with that. Okay? Yeah. Cause si wewe umesuggest isha ama ni wewe? Hapana, ni yeye. Bas, wewe mwache na wewe move on na life yako. First of all, lazima upitie zile stages, acceptance, anger, hizo vitu zote. So akaniexplainia, akaniambia now that is the time, this is the time now you need to do that. So kuna time nakumbuka ilifika and huyu ex akataka tukue tu na ka moment kidogo tubonga bonge. She was not very okay, and I remember calling Joy kumwambia, manze, huyu msee amenishow manze to meet tufanye. Akaniambia hapana, hakuna haja. Nikamuuliza kwa nini? Joy ananiambia kwa na maisha. Akaniambia hapana, that is what you're doing wrong. You're coming through for her because she hasn't figured out other avenues za kudeal na issues zake. You're the only pillar and you should not be the only pillar ako nayo. So niko like, sasa mbona nisikuwe pillar yake, the only pillar, na mimi ni chali yake? Kwani anafaa kuwa na machali wengine? Akaniambia hapana, anafaa kuwa anaongea na wase wengine, because the truth of the matter is you can't be there for her every time. Hiyo ni kitu unafaa ujue. So akaniambia okay, so mi ningekuadvise wachana naye, wacha atafute avenue zingine. Then I made a blunder ya kumwambia walikuwa wamebonga na mamake, mama yake akatry ku reach out, akamwambia yes, then let go, let the mom do her job. Hiyo ni kazi yake. Na the fact that huyo dem ameanza kumake hizo moves inamaanisha ameanza kunotice that si wewe sio lazima ukue hapo. Hey! Ananimaliza akiniambia hivyo, kwa of course, nani mwanaume mgani hawezi taka manzi yake anamkimbilianga kila time? But akaniambia life haifai kuwa hivyo, anafaa kuwa na other avenues, ana deal na hizi vitu. So for a moment I didn't listen to her. Nikasonga mae huyu dem by the huyu Joy, huyu Jem, huyu Joy ana, huyu Joy venye namsikiza huyu anitakiagi mazuri. So nikajiingiza hapo tena, kikaumana tena, nikarudi kwa Joy mbio, Joy, Joy manze kimeumana manze, nilifanya hii na hii na hii. Akaniambia nilikuambiaje? Wewe unisikizi na nitakwambia tena, wachana na huyo dem aende ashughulike na mambo yake. Umsaidie hivyo sasa ndio unamsaidia. Otherwise ingine umsaidii, hii unamharibu juu at the end of the time kila kitu kikam kwake atakuwa anakimbilia wewe na itakuwa inakustress, na pia uko na other things to think about. True or false? Nikamwambia yeah, but she should be my priority. Nikamwambia no, no, no. Don't you have another life? Do you think you will eat love? No, you will not eat love. Na yeye pia anafaa kuwa na life huko kwingine. Until it got to a point she was like, you know, by the way, Haron, now I have been holding your hand for so long, na nataka sasa nikuachilie utembee zile information zote nimekuwa nikikupea, now use them. Of course mtu akiwa amekwambia hivyo, how would you even text them again? Unajua utambo, na at the same time you know very well huu si mse unataka kulose. Mtu anakuambia ukweli as it is, Huyo ndio mtu mimi hutaka kukaa naye. Like manze, hii kitu inabo, hii kitu inabo. Akina weche ni watu wanakuambia tu mtu wangu hapo unachora giza na uache ufala. Yeah, so that was Joy for me. So Joy akaniambia hivyo na kaka almost 3 weeks hatukuwa tunaongea. She never called me, I never called her, because I felt like she gave me the space to now think about it, because she knew very well akinipigia lazima nitaongelea kitu kaa hiyo. And so after that, after 2 weeks manze, hii relationship ikakufa. Nilifika mahali nikajiambia manze, by the way, nikiangalia hizi vitu zote it makes sense, nafaa niache huyu msee aende kivyake. So tukaachana hivyo, and I was very careful. Nilijipea wiki moja kwanza nione kama ni ukweli nimesema the right thing. So then I called eventually nikaambia Joy, manze kiliumana man, nilimalizana naye story. Akaniambia, yeah, you made the right decision. I'm like, what do you mean? Yeah, because this thing, every now and then I call you to know how you're doing. Oh, lazima umse atoke, lazima mse atoke, kwani la hauna life ingine mtu wangu? Na ndio maana nilikuambia wewe ujitembeze juu nimekupea vitu zako. Said I was running away from you. No, no, no. I wanted you to give you the space na utembee. Just venye mtu hii unamwachanga, ukimwonyesha mtu utembee hivi, alafu unamwachilia atembee. Eventually anajua kutembea. Na hata siku moja anafaa kama hapa hivi, cause thinking yake ilifanya nikachange vitu mob sana. Kwanza that first moment aliniambia huwezi change thinking ya msee, so unafaa wewe mwenyewe ndio ujiadjust to whatever these people are doing in terms of you see, I remember her giving me an example. Akaniambia, acha nikuambie Harun, assuming we are dating, now it's Joy and I, and I don't like people kutoa, unaona venye wanaume maybe ukiingia kwa hao unatoa hoodie unaekelea kwa kiti ama unaangusha kwa floor unaishia. Okay, I don't do that, but I can, hiyo that is example alinipea. For example, unatoanga hoodie unaweka kwa floor, na nimekuambia mara mob sana, na notice inakuchanga, saa ingine unaweka, saa ingine unasahau, unatupa hapo chini. Nafaa mimi mwenyewe kama Joy ni understand that hii ni habit ulikuwa umezoea na siwezi kuchange saa hii, ita take time. So I need to be picking it at some point, nachukua naenda naiweka penye inafaa. Saa ingine nakuja na kuambia by the way umeangusha hapo chini, nachukua. Now that way I'll be dealing with myself, because sitakuwa na pressure ya manze huyu nashindanga nikimwambia nikimwambia nikimwambia. So that is what is supposed to be happening in life. Unafaa unajua, una understand wase venye wana operate, uki observe, ku understand and ku observe. Then for them as well, it's nicer when they do the same. So ukiona msee hakuna effort ana make, why are you staying there? Kama the same same problem ndio mna deal nayo na deal nayo na hakuna effort. Unajua effort ndio the main thing. Ndio akaniambia that is how you should look at life. Don't look at life that inafaa ikuwe inakuhurumia. This is a cruel world. I remember her telling me that. Kaniambia sasa hizi vitu zote ni hapa, wewe unabadilisha venye unafikiria na venye unaona vitu kwa life. Kila kitu nafaa nikikuambia unaona venye mimi nafikiria. Like she even made me now start seeing things differently. Like when people talk, you can tell their character. With the first 10 minutes unaweza tell huyo msee reason aje. Na sasa kama una feel unataka kuflow nayo, unaenda na hiyo direction. Si kukuja na ubossiness because I'm the man here, you have to listen to me now. So akaniambia mimi eventually up to date I was so at peace. And nikamwambia manzee, mimi nimekasirikia huyu dem sana manzee, amenifanyaje? Akaniambia hapana, huyo dem ako na akili yake mtu wangu, na kama afeel wewe hauko fit for her, kwa nini anakaa na wewe? Unataka kumwastia time na yeye ajiwastia time kwa nini? What joy will you have ukisikia maisha yake imekuwa wasted juu yako? Nikafikiria life yangu nikaona by the way. So wewe pia kaa chini, wacha kushinda ukiblame huyo dem. Ask yourself where you went wrong, ask what you need to change, na kama una feel ulikuwa fit 100%, then you are lying to yourself. So kaa chini ujifikirie, uone maisha venye iko, na ndio nakwambia usiende kwa relationship haraka. So she helped me that way. Up to date manze, mi life yangu ili change venye na view vitu in a very different way. So yeah, and that's it. And I realized so many things. That is just one of the examples that I have given you from the aunt, from the friends wenye walinisaidia, akina Mary, akina Kate, Ann and the rest, and then Joy. Huyo ndio nilikaa naye sana and akanisaidia. Na so many other things that women kwa life yetu wanaume wako very vital. Only if unajijua manzi. Unafaa ujijue kama mwanaume, what are your do's, what are your don'ts. Without the lady, weka chini ujiulize, mimi napenda nini, sipendi kufanyiwa nini, principles zangu zinafaa kukaa aje. Na usiku unazilegeza once in a while. Unajua ukikaa hivi na ukuwe honest with yourself, then you will get the right women around you. Because I believe Mimi believe that behind every successful man there is a lady, either the mom, the sister, a friend, a girlfriend, a wife, but kuna mwanamke mahali. Hiyo kitu ni kitu iko, because the way I reason right now is because mostly part kubwa sana ni juu ya venye ladies wanakuonyesha life in a different way. So many things. Dem anaweza kuonyesha kitu fulani kenye mwanaume mwingine angei kuonyesha. Si ati mwanaume hajui, juu hatuko gifted that way, tuko gifted ndio tuishi na hawa wasee. So I would want to hear as well for the ladies, what do you think our role is to you women? Sijai, hiyo sijui, hatuwezi jipigia debe manzi, but mi ninge insist sana kwa wanaume to learn ku respect wanawake, to learn ku respect. Na ukiona dem haendani na line yako, just walk away. We should be very careful how we treat ladies or rather women. Tuache kuwa disregard kwa society ni kama wao ni watu useless, hawafai ku make decision. Na unaonanga nimewapea example fiti sana ya tao. Hata kama wewe ni mwanaume ushaipatana na hiyo experience. Oh, unaongozwa na mwanamke. Nimeipatana na hiyo experience twice. Mpaka mtu anakuambia wewe unaongozwa na mwanamke, kwani wewe ni mwanamke wa aina, wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume? Like mtu anakuinsult tu mavitu za ufala, na at the end of the day zote mbili huyo dem ndo alikuwa anaenda. Si anafaa make decision kitu anataka kwenda nayo? Kwa hata hiyo ingine ilikuwa ya gari actually. Hiyo attitude tunakuwa nayo wanaume, like sisi ndio tunafaa tuambie madem cha kufanya, tunafaa tuitoe. Watu pia wako na akili wadau. Na hakuna kitu fiti kama ukiachia dem afikirie. Like umtreat kama mtu, atakufanyia maajabu amazing sana. Hizi mavita zote tunasikia dem sijui alitoroka, sijui alifanya nini. Ukichunguza the root cause, mwanaume ndio anakuwaga amekosa. Ukichunguza kuna mahali tu mwanaume alifanya blunder, na either probably ni kumdharau, kutomsikiza, kumuonyesha yeye si mtu wa maana. And they usually talk. Unajua wanawake nao si watu wa kureact ka sisi. They keep quiet until I make your move, ndio unashangaa, ala, nilikosea wapi? Just because you are treating her like a nobody, and she'll prove to you someday that I am somebody. So that's it to say. Mi hata mimi wana hope God anisaidie that niweze kutreat hawa wasee ka watu, because waliumbwa na purpose. Now the next one ningetaka manze at a good time tusikie pia from their side, sisi wao huwa wanatuview aje in a positive way, sio negativity, positive way. Like wao wanatuonaga tukiwa watu wa aina gani, unajua wana feel role yetu kwa life yao ni gani, you know, because tunaweza kuwa tuna assumptions zetu, lakini wao wanaonaga juu hata maybe kuna dem hajui that wako na hiyo power. Yeah, so but mi husema as a lady kuna power uko nayo, but the power utaweza kuexecute when your man or your friend anajijua. So ukipata boy maybe haji understand, muinsistie kwanza ajitambue. Akishajitambua unaweza muokolea, because otherwise ukisaidia msee mwenye ajijui, hata juu ukimsaidia una get. So but yeah, that is all about what I wanted to talk about today, about the ladies and women and the role and their purpose in this society. It's huge, man. It's huge. Na God do bless hiyo manze. Juu hao waliumbwa na sababu, man. Mi believe hivyo, despite wao ndio walifanya tukule ile tunda manze. That is it. I hope you learned something from it, to the ladies, from the ladies to the men and vice versa. Like I hope tu umelearn something from it. Kama ni dem na hukujua na all you know, na unaweza saidia msee mwanaume mahali, tusipoteze wasee juu ma pressure zingine. Na sisi wanaume pia, of course this applies to ladies as well. Sit back and be real with yourself. And that's it for the week. That's for it for the weekend as well. Yeah, I hope you learned something from it. Feel free to comment down below what you think about whatever I talked about today. And if una feel kuna kitu nimeacha pia, please andika pale down. Yeah, and that's it. Enjoy your weekend, enjoy your time. See you next Friday. I hope next Friday itakuwa storytelling. I'm not very sure, but whatever will come, yeah, I hope mtai consume vifiti. Kama kuna kitu na feel ni improve, please do not forget to comment below there. And yes, and lastly, make at least 5 people smile every day. Enjoy your time. See ya.